Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, shukran sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mienyi wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Valin Owino. Karibu. Tume ya IEBC inasema kwamba imekamilisha maandalizi ya chaguzi ndogo katika maeneo kadhaa kote nchini. Wananchi na wagombea wote wapo tayari kwa kinyang'anyiro kitakachoanza hapo kesho. Wanahabari wetu wamefika katika maeneo hayo ili kukuletea yanayojiri. Hebu sasa tuungane nao na tunaanza katika eneo la Malava ambapo amekita kambi mwandishi wetu wa habari Apollo Kamau. Apollo, habari za sasa, hali ikoje huko Kakamega Malava? Labda tueleze ni yepi ambayo yameshuhudiwa mchana kutwa na tutarajie yepi kesho, wakati ambapo wapiga kura watakuwa wakielekea debeni.
Naam, Andrine, bado tunaendelea kukita kambi katika shule ya upili ya vijana ya Malava, na hapa kama unavyotazama ni kwamba kuna shughuli mingi ambazo zinaendelea, na shughuli zenyewe ni kuhakikisha kwamba shughuli ya usalama, shughuli ya kuweza kusambaza hivi vifaa vya kupigia kura vimeweza kusambazwa katika maeneo ya kupigia kura ama vituo vya kupigia kura ambazo ni 198. Na kwa hivyo kama mpiga picha wangu Marion Chebet anaweza kuandamana nami ni kuonyesha tu taswira ambayo iko hapa siku ya leo. Ni kwamba unavyoona ni kwamba wale maafisa wa IEBC wa uchaguzi wanafanya hakikisho zao za mwisho kwamba kila kitu kishwari, ndio waweze kusonga katika vituo vya kupigia kura, na ndio taswira kamili hapa. Utaona pia kuna maafisa wa usalama ambao pia wako hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari. Maafisa wa IEBC wakifanya mipangilio ya mwisho kuhakikisha kwamba vifaa ambavyo vitatumika hapo siku ya kesho viko shwari, na kwamba shughuli hii muhimu ambayo ni mtihani muhimu sana ama mtihani mgumu kwa IEBC hapo kesho ni kwamba utaendelea kwa njia ambayo ni salama. Vile vile unaona hapa maafisa wa IEBC vile vile wanahakikisha kwamba kila kitu kishwari. Unaona kuna mikate pia, manake shughuli hii inaweza enda hadi usiku, na kumbuka kwamba shughuli hii ya kupiga kura ita mwendo wa saa 12 asubuhi ndio IEBC inatarajiwa kufungua vituo vya kupigia kura katika eneo hili, eneo bunge la Malava. Utaona kwamba maafisa wa usalama vilevile wamejiandaa vilivyo kuhakikisha shughuli hii imesonga kwa njia ambayo ni shwari kabisa hapo kesho, wakati wapiga kura katika eneo bunge hili wataweza kusonga kwa vituo vya kupigia kura, waweze kufanya haki yao ya kidemokrasia na waweze kupiga kura. Na hiyo ndiyo taswira ambayo iko hapa. Na kabla hatujasonga, wacha nikupeleke moja kwa moja, manake kumekuwa na matamshi mbalimbali hasa kutoka kwa viongozi, kutoka kwa waziri wa usalama Kipchumba Murkomen, ambaye vilevile amekuwa akiwajibu wanasiasa hii leo ambao wamekuwa wakisema kwamba kuna njama hapo kesho ya kuiba kura, na wakasema kuwa wataweza kuweka vijana nje ya vituo vya kupigia kura hapo kesho kuhakikisha kwamba kura hazitaibiwa. Vilevile walisema kwamba kuna njama ya serikali kutumia maafisa wa polisi ambao wataingia na nguo ama sare za raia kuingia kwenye vituo vya kupigia kura kama maajenti wa vyama vya kisiasa. Kwa hivyo wamesema madai hayo hii leo, lakini waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akasema kwamba maafisa wa usalama wako tayari na watashika doria inavyotakikana kikatiba, na akasema matamshi hayo yao ya kwamba wataleta vijana hayatakubalika, manake ni kazi ya maafisa wa polisi. Wacha tusikie matamshi haya siku ya leo.
I want to ask the IEBC chair not to plunge this country into chaos. We are well informed of the plans the government is doing, the full glare of the commission in all the by-elections.
We are well informed that the government is planning to deploy agents who are plainclothes officers who are armed to get into the polling centers. Na tumeambia vijana hakuna kuambiwa ati haufai usimame karibu na polling station. Tutasimama karibu na polling station. Vijana wakipiga kura, unasimama nje ya polling station. Unalinda kura yako. Mambo ya kusema ati hakuna mtu kusimama nje ya polling station, tutakosana. Tutakosana asubuhi mapema tena. Ni lazima tutakuwa tunalinda kura yetu in every polling station. Polling station ni ndani ya shule. Sisi tutakuwa pale nje tukichunga.
Chairman Ethekon, all of us in leadership in this country, we are hoping that this is going to be a pilot test. This mini election will be a pilot test for you to prepare better for 2027. Don't get it wrong.
And there is a responsibility of National Police Service to provide internal security. And therefore, any other person organizing himself or themselves in the form of or in the name of, under the pretext of providing security, must be put on notice that the National Police Service is not going to in any way condone that kind of behavior, either as goons, people who have bought machetes, rungus, and all kind of crude weapons that are being used in the name of protecting the vote. Every citizen has a right to go and vote peacefully. I must say that to avoid an environment where there is intimidation, the National Police Service has deployed heavily in every area where there is an election.
Na Andrine, hapo kesho vituo vya kupigia kura vitaweza kufunguliwa saa 12 asubuhi, na vilevile maafisa wa IEBC wamehakikishia wakazi wa Malava kwamba shughuli hii itaendelea katika hali shwari na kuhakikisha kwamba kila kitu itakamilika inavyotakikana. Kwa hivyo hapo kesho ni kusubiri tu tuone mtihani huu wa IEBC utakuwa vipi, manake hii ni kibarua cha kwanza kwa tume mpya ya IEBC kufanya uchaguzi. Uchaguzi huu mdogo ukiwa muhimu sana, manake utaashiria tume hii vile itakavyotenda kazi yake kufikia mwaka 2027. Andrine.
Shukran za dhati Apollo Kamau, bila shaka kutoka katika eneo hilo la Malava ambako hiyo kesho wapiga kura wanatarajiwa kufika debeni kuweza kupiga kura yao. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tutazidi kuifuatilia na tutahakikisha kwamba unapokea matukio hayo.